MGN, chaneli yako iliyo bora zaidi. Pamoja tunaweza.
Shaka alikuwa mtoto wa Chifu Senzangakhona Kajama na Nandi binti wa Chifu wa Rangeni. Jina lake ni kutokana na neno la Kizulu Ishaka linalomtaja mdudu ambaye katika imani ya utamaduni wa Kizulu anasemekana kuvuruga hedhi ya wakina mama. Jina hili ni dalili ya kuzaliwa nje ya utaratibu. Hivyo miaka ya kwanza ya Shaka ilikuwa miaka migumu bila ya baba anayejulikana rasmi na akijisikia kudharauliwa na watu wengine. Utoto huu ulisababisha hasira ndani yake na baadaye alilipiza kisasi. Kama kijana, Shaka alikuwa wa kabila kubwa zaidi la Mseswa. Alipoingia pamoja na hirima yake katika jeshi wakati ule, ukoo wa Wazulu walikubali wa Mseswa kuwa mabwana wao. Chifu wa Mseswa alikuwa Dingiswayo aliyeanzisha utaratibu mpya wa impi, yani kupanga watu wake vitani katika vikundi na kuwa na ngazi mbalimbali za mamlaka. Shaka alihudumia miaka 6 katika vita za Dingiswayo, akawa hodari sana na kujifunza uongozi alioboresha baadaye. Baada ya kifo cha baba yake Shaka Zulu, alirudi kwa Wazulu kwa msaada wa Dingiswayo, akachukua uongozi mnamo mwaka 1812. Baada ya kuwa kiongozi, akalipiza kisasi kwa maadui wa utotoni akiwaua kwa njia mbalimbali. Shaka aliendelea kukubali ubwana wa Mseswa na Dingiswayo hadi huyu aliuawa vitani na kabila la Ndwandwe mwaka 1817. Lakini pamoja na hayo alipigana vita na ukoo na makabila madogo madogo ya jirani. Mbinu yake ilikuwa ni kuwashambulia waliompinga na kuwa hatari kwao. Wanawake na watoto waliingizwa katika ukoo wake pamoja na wanajeshi wa kiadui walionusurika kuuawa, lakini ni kwa wale waliokubali kumfuata baada ya kushindwa. Kwa njia hiyo ukoo mdogo wa Kizulu uliendelea kukua. Baada ya kifo cha Dingiswayo mwaka 1817, Shaka alishambulia kabila kubwa la Ndwandwe akawashinda kwenye mapigano ya kilima cha Gokri kwa sababu ya mbinu zake za kijeshi, ingawa idadi ya watu wake ilikuwa nusu tu ya adui. Katika miaka iliyofuata Shaka aliendelea kushambulia vikundi vya jirani na kuwaingiza kwenye utawala wake. Makabila mengine walimfuata bila vita na kukubali uongozi wake na kuingiza vijana wao katika impi au vikosi vya Shaka. Alituma viongozi au majenerali wake pamoja na impi pande mbalimbali mpaka Msumbiji na Zimbabwe. Vikundi kama Ndebele huko Zimbabwe au Wangoni katika nchi ya Tanzania ni matokeo ya matembezi ya impi za Kizulu zilizoenda mbali na kupoteza mawasiliano na nyumbani. Vita hivi vilisababisha makabila mengine kukimbia na kuhamahama na kushambulia majirani zao, hivyo kupanua eneo la vita katika nchi mbali. Na Wazulu wenyewe kipindi hiki kinakumbukwa kwa majina kama Mfekano Kizulu au Difekane Kisoto, kuwa miaka 30 ya vita na vifo. Katika mawazo ya wataalam, Shaka aliandaa upinzani wa makaburu kwa uharibifu wa vita zake. Makaburu walipoanza kuenea ndani ya Afrika Kusini, walikuta maeneo mazuri bila watu, lakini magofu kuonyesha kuwa watu wameshawahi kuishi hapa. Pamoja na hayo, makabila mengine kama Wasoto, Waswazi, Wandebele au Wagaza walioshambuliwa wakijifunza mbinu za kijeshi na kufaulu kujitetea na kuunganisha mataifa makubwa yakiunganisha wenyewe koo na makabila madogo zaidi.
Wa Shaka ulikuwa wa tabia za kinyama zilizosababisha chuki nyingi dhidi yake. Baada ya kifo cha mama yake Nandi, alikuwa na hasira kiasi cha kuua watu 7,000 kati ya wanajeshi wake kwa kosa la kutoonyesha huzuni ya kutosha na kuamuru kipindi cha kufunga miezi 3. Aliamuru mashamba yasilimwe kwa mwaka mmoja na kila mwanamke asionekane kuwa na mimba. Katika kipindi hiki aliwaua wote walioonekana wajawazito. Wataalamu wengine huona wakati ule Shaka alikuwa na kichaa, maadui walifanya mpango dhidi yake. Mwishowe aliuawa na ndugu zake mwaka 1828. Impi nyingi zilikuwa mbali vitani, ikawa bila ya ulinzi wa kutosha. Kaka zake Dingane na Mhlabangana walimuua na kuutupa mwili wake shimoni. Huo ndo ulikuwa mwisho wa Shaka Zulu, mbabe huyu aliogopeka kwa falme zake.